Mpenja Television tunazungumza michezo. Waswahili wanasema jungu kuu halikosi ukoko, na ukitaka madini basi wafate wazee. Nipo hapa hii leo na mchezaji wa zamani wa klabu Dar es Salaam Young Africans ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa kweli kweli, hivi sasa akihudumu pale Young Africans kama kocha wa kikosi cha Young Africans B ama Yanga B. Si mwingine ni Bakari Malima Jembe Ulaya. Mengi mazuri ya kimichezo nakwenda kuzungumza naye hapa hivi sasa. Tunafahamu Young Africans akiwa katika kiwango bora kweli kweli katika eneo la uchezaji, si katika eneo la kufunga peke yake, hata katika eneo la kumiliki futiboli ama kandanda, lakini pia katika eneo la uchezaji kwa ujumla. Tutakwenda kuongea na mzee Bakari Malima, anaionaje Yanga hivi sasa kulinganisha na Yanga ambayo alicheza kipindi kile, lakini kuna matukio mengine muhimu ya kimichezo kwenda kuzungumza naye hapa na kuhakikisha mwanamichezo katika hili utajifunza mengi kweli kweli na utafurahi kukaa nami kuanzia hivi sasa mpaka nitakapokupa mkono wa kwaheri. Mimi naitwa mtaalamu Aljadaziz Ali Shentembo, nite Jadu. Wilvin Trends anakupa picha, lakini kabla sijazungumza na Jembe Ulaya nikukumbushe tunadhaminiwa na Toshkago. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda kwa uharaka. Ukichagua Toshkago umechagua mafanikio. Uhuru na Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam ndipo ofisi zao zinapatikana, bila kuwasahau Automedal Motors Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari ya aina zote kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kuja hapa nyumbani kwa uharaka. Wanakuambia order today, drive tomorrow. Fika pale Dar Free Market, Dar es Salaam, Tanzania, ndipo ofisi zao utazikuta zipo pale, ama Instagram kule @MedalMotors. Karibu tuzungumze na legendari wa kandanda hapa nyumbani Bakari Malima Jembe Ulaya. Mengi mazuri ya kimichezo utayapata kutoka kwake, kwa sababu anakuambia jungu kuu halikosi ukoko. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Upo vizuri?
Alhamdulillah.
Ewe, wana michezo wanakutana sehemu za kimichezo.
Ni kweli kabisa, maanake kama hivi hapa tuko shamba la bibi yani.
Uhuru hii.
Uhuru hiyo shamba la bibi yani.
Sahihi kabisa. Na asubuhi wakati nazungumza naye kwa kuna mechi ile ya maveterani, akaniambia nipo hapa napata moja moja, bado boli limo.
Kama kawaida, sema tu ujue nyakati zimeshapita. Kila kitu na wakati wake. Wakati mwingine mwili unaweza, akili inaweza ikawa inataka, mwili hautaki, lakini tunachomshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wengi wa zamani bado tuko active kidogo, tunafanya fanya mazoezi. Kwa maana hiyo hata tunapokutana kwenye hizi mechi za maveterani afya yetu inakuwa ni nzuri, na unaona yani kuna vitu tunavifanya, hatuwezi tukawa kama wa miaka ile, lakini kuna vitu tunavifanya unaona kabisa hii
Miaka ile. Vijana wa sasa hivi wanasema yaliyomo bado yamo.
yaliyomo bado yamo yani, ni ambavyo yani ukija kaangalia wengi tunakuwa bado tuna afya nzuri, bado tunafanya fanya mazoezi, tukikutana hivi tunakumbushiana yani kama kipindi kile tulivyokuwa tunakutana wakati bado damu inachemka. Sasa nadhani jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Asubuhi mnacheza upande upi na upande upi asubuhi?
Asubuhi tulikuwa tunacheza mechi na jamaa zetu wa Twalipo, Twalipo sisi na Yanga Veterani yani. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza nao hapa hapa shamba la bibi, na bahati nzuri na kuna baadhi ya vijana ambao sio rika letu sana, lakini na kwenyewe tulikuwa nao, maana na wenyewe yani tunaweza tukasema wameshakuwa maveterani.
Okay.
Tulikuwa na wakina Kigi Makasi, wakina Ngasa, wakina Joshua, wakina Mwasika, wakina Mtilo, ni wachezaji ambao tulikuwa nao. Kwa maana hiyo ndio tulikuwa
Mnapasha pasha.
tunapasha pasha hapa kidogo, na bahati nzuri tukawa tumepata matokeo mazuri yani.
Mnapata kapo. Maana unaweza ukaongea ukasema mwisho wa siku labda tukafungwa, kumbe matokeo mliyapata.
Tumepata matokeo mazuri, tumepata matokeo. Maana kwa hao wachezaji ndio kutajia, bahati nzuri mpaka sasa hivi wako active, wanafanya mazoezi. Kwa hiyo kama tukikutana hivi na sisi ambao umri kidogo umekwenda, mambo yanakuwa sio mabaya yani.
Tuanzie hapa legendari Jembe Ulaya. Miaka ile ambayo ulikuwa unacheza kandanda ama unacheza boli, damu inachemka. Utujalie walau kwa ufupi, hasa hasa kwa upande wa Young Africa, utofauti katika eneo la uchezaji. Mlikuwa mnacheza staili ya aina gani kulinganisha pengine na Yanga hii unayoitizama hivi sasa, tofauti katika eneo la uchezaji miaka ile na hivi sasa, hasa hasa kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa?
Ujue nyakati zimebadilika. Ujue Yanga miaka yote yani ya nyuma yani, toka sisi tunaingia pale miaka ya nyuma, Yanga mpira wao ulikuwa ni counter attack.
Ilikuwa yani pasi ya kwanza, ya pili ikichezwa sana, ya tatu, ya nne inapigwa counter attack. Watu yani muda wote wanalishambulia goli.
Kimbizana.
Lakini sasa ujue nyakati zimebadilika. Sasa hivi ujue Yanga Afrika ukija kaangalia wanacheza mpira wa pasi. Wanacheza mpira wa pasi pasi pasi. Na ujue mpira sasa hivi ni science. Kila kitu kinabadilika kwenye mpira. Goalkeeper ndo anaoanzisha move. Sasa goalkeeper anaanzisha move, unakuta Yanga sasa hivi wanatoka kuanzia nyuma mpaka wanakwenda mbele kulishambulia goli na kupata matokeo mazuri. Sasa ujue nyakati zimeshabadilika. Kipindi chetu kile ilikuwa yani tumepiga pasi sana, ni pasi labda nne. Lakini ya tano lazima ipigwe counter attack yani, lazima ipigwe mbele yani, watu wakashambulia kule waweke mpira wavuni yani. Lakini sasa hivi unakuta mambo yamebadilika. Yanga wanaanzia kucheza kwa golikipa paka mbele na wanapata matokeo mazuri. Ni kitu cha kufurahisha yani, kila kitu na nyakati zake yani.
Sawa sawa. Ukitizama Yanga Afrika sasa hivi, Yanga Afrika ambayo ilianza msimu huu ngao ya jamii, umetizama mechi za ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mwendelezo umekuwa ni mzuri sana kwa Yanga Afrika katika upande wa upachikaji wa mabao, mpira wa chini, mpira mzuri. Unadhani kipi hasa kimeongezeka ama kimekuwa cha mno kwa Yanga Afrika, hasa hasa kwa misimu hii ya hivi sasa ama hii ya karibuni, pengine hata unaweza kulinganisha na misimu ya hapo kabla?
Kwanza kabisa ujue naweza nikatofautisha Yanga karibia tatu au nne za misimu iliyokwisha. Nikiondoa ile Yanga ya Mwalimu Zaela ambayo ilikuwa haina mpira wa kuvutia sana yani. Ilikuwa inashinda lakini ilikuwa haina mpira wa kuvutia sana.
Na hiyo wenyewe sisi tunataka magoli.
Ilikuwa timu inashinda goli moja lakini roho ilikuwa mkononi yani. Maanake muda wote wanashambuliwa yani. Lakini baada ya mabadiliko ya hapa na pale paka alipokuja Mwalimu Nabi, Yanga ikaanza sasa kuwa timu ya kuvutia zaidi yani. Sasa nadhani na uwekezaji ulivyoingia mzuri, na bahati nzuri uongozi wa injinia kidogo umeitengeneza timu sasa hivi yani timu imekuwa na utulivu, mwalimu anakuwa na uhuru wa kukipanga kikosi na kuchezesha wachezaji ambao wanaona wanamfaa. Sasa paka alivyoingia huyu Mwalimu Gamondi, nadhani kitu kikubwa alichokiongeza ni ile pressing sasa ya kunyang'anya mpira timu inapokuwa haina mpira. Maanake unajua kipindi cha Mwalimu Nabi timu ilikuwa inacheza mpira wa kuvutia, mpira mzuri, lakini kuna muda timu ilipokuwa inakosa mpira, kuna baadhi ya wachezaji ulikuwa unaona wanatembea uwanjani. Lakini bahati nzuri Mwalimu Gamondi alipokuja, nadhani amelifanyia hilo kazi. Yanga angalia, inapocheza, inapoukosa ule mpira labda kunyang'anywa, kila mchezaji anakuwa active kurudisha mpira kwenye himaya yao. Sasa ni kitu ambacho yani ukija kaangalia Yanga Afrika kwa sasa hivi ni timu ambayo imebadilika sana.
Kwa kiasi gani upo Yanga Afrika pale? Kwa kiasi gani unaridhishwa na hili pila ambalo linachezwa hivi sasa na Yanga Afrika?
Kwa sasa hivi yani kwa kweli unaweza ukaenda uwanjani hauna pressure kabisa yani na timu yani. Ujue mchezo wa mpira kuna matokeo yote yanaweza yakatokea. Sio kwamba Yanga walivyoanza kushinda goli tano tano zitakuwa zinaendelea. Kuna muda timu inaweza ikadraw au ikapoteza. Lakini inapotezaje yani? Ukija ukaangalia Yanga Afrika sasa hivi hata timu siku ikija ikatokea labda wamepoteza game, lakini unakuja kuangalia kabisa Yanga sasa hivi wanacheza mpira wa kuvutia yani. Kwa maana hiyo yani hata timu itakao kuja kupata labda matokeo mazuri kwa Yanga wanatakiwa wafanye kazi ya ziada haswa. Na mimi kwangu yani kama Yanga wataendelea hivi hivi kucheza yani katika hii piki ambayo naiona, nadhani hata kama wakipoteza game sitawalaumu sana. Najua tu hii ni nani, ujue ni mchezo wa mpira, ni matokeo yani. Lakini kama labda itatokea wamepoteza na wamecheza mpira mbovu, tasema hapo wamecheza mpira mbovu. Lakini kwa sasa hivi Yanga Afrika kwa jinsi ninavyoiona, ujue kila mtu sasa hivi anautaka mpira. Kila mtu sasa hivi anaitaka nafasi yani. Sasa na uhakika kabisa hata ikija ikaje timu ikapoteza yani game, sidhani kama yani unaweza ukamlaumu mchezaji. Itakuwa tu ni matokeo yametokea mchezo, kwa kuwa kuna kushinda, kuna kudraw na kuna kufungwa yani. Ni vitu ambavyo vya kawaida kwenye mpira yani.
Sawa sawa. Hili la kwako mzee wangu. Yanga si unaitizama? Wachezaji wanacheza na enzi zako zile, ukilinganisha unamwona nani anakuja kama Jembe Ulaya hivi, unasema huyu kidogo hata nikiweka naye kipindi kile, lakini unasema au kama tunaendana kwenye eneo letu la uchezaji.
Ujue kila kitu na wakati wake, ila kwa sasa hivi mimi navutiwa sana na Dickson Job Navutiwa sana na Mwamnyeto.
Sahihi.
Kuna muda alikuwa anataka kama kupotea, lakini nadhani sasa hivi amekaa vizuri, amerudi tena kwenye kiwango chake cha kawaida yani. Kwa maana hiyo ni wachezaji ambao mpaka sasa hivi mimi wananivutia sana yani kama wazawa yani. Ukiachana na maforena hawa. Lakini kama wazawa mtu anaonivutia zaidi ni Mwamnyeto na Dickson Job yani, kwa utulivu na ushindani wanaoonyesha mpaka kwenye nani yani, kuanzia mazoezini mpaka kwenye mechi na Baka sasa hivi anakuja na yeye vizuri yani. Bahati nzuri Baka na yeye anakuja vizuri sana yani.
Zanzibari. Sawa sawa.
Sasa yani ni katika wachezaji wa kizawa kwa kweli yani nawaona kabisa jitihada zao wanazionesha yani.
Sawa sawa. Leo ni kwenye eneo lako ambapo pia mwenyewe ulikuwa unaifanyia kazi.
Yani hapo naweza nikazungumzia kwenye maeneo yangu ambayo nayacheza yani, lakini na uhakika kabisa kama Baka ataendelea hivi hivi kwa performance yake na akaongeza jitihada kidogo, Baka anaweza akawa msaada mkubwa sana katika taifa letu la Tanzania yani.
Ulaya, sawa sawa. Jembe Ulaya, na tukiacha eneo lako kwa kila mmoja anakuwa na maoni yake. Tukiacha tuseme tuzungumzie in general maeneo yote ya uwanja. Mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi kwenye eneo la uchezaji? Yoyote yule, sio upande wa beki, sio upande wa kiungo, sio upande wa ushambuliaji.
Mimi kwa sasa hivi navutiwa na Mudasiri. Mudasiri kwa sasa hivi naweza nikasema toka alivyoingia Yanga ameimarisha sana kiwango chake. Sasa hivi Mudasiri anafanya kazi tofauti na alivyokuwa anaifanya kipindi cha nyuma katika timu tofauti yani. Sasa pale Yanga Afrika nadhani ameboresha sana kiwango chake. Yani katika wachezaji wengi wananivutia, lakini kwangu mimi Mudasiri namuona sasa hivi amekuza sana kiwango chake na ni msaada sana Yanga Afrika pale.
Tumalize na hili. Tulishuhudia mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara hapa hapa shamba la bibi. Nimeitizama sana hii pitch nikakumbuka ile tukio. Simba dhidi ya Coastal Union. Kuna rafu ambao alichezewa mchezaji Henock Inonga Baka na mchezaji wa Coastal Union Haji Ugando. Ilipelekea akashindwa kuendelea na mchezo na akapelekwa kupata matibabu ama uangalizi wa daktari kwa haraka. Lakini baada ya ile game tuliona Haji Ugando alikuja front akaomba radhi hadharani kwa mchezaji Henock Inonga, akasema haikuwa makusudio yake na anamuomba radhi kwelikweli. Kwa upande wako ni ukomavu kiasi gani mchezaji kama Haji Ugando ameuonyesha, na baada ya kuona Haji Ugando ameenda kuomba radhi kwa kosa alomtendea Henock Inonga Baka, nini kilikujia kichwani? Maana yangu ni kwamba nakumbuka kuna tukio katika enzi unacheza ulimchezea Dua Said Na bila shaka na radhi pia ulimuomba.
Ilikuwa ni dua Saidi. Nilimuomba maana yake ujue bahati mbaya au nzuri, ujue miaka ile ya nyuma hizi Simba na Yanga zilikuwa zina upinzani sana. Alafu mnakutana karibia 90% au kama sio 99 wachezaji wote wa kizawa, mnajuana yani. Mnajua kabisa yani hao wazawa wenzetu wakitufunga mitaani huko tena patakuwa hapakaliki yani. Na ujue na kipindi kile ujue kwa sisi kama Yanga mlikuwa mkipoteza game mnaweza mkawakuta pale nani wazee klabu na bakola yani. Wanasema muishie huko huko, hatuwataki hapa. Sasa ni vitu ambavyo yani ilikuwa yani vinatuchagiza yani.
Vinakumotivate hata wewe mchezaji kuendelea sawa sawa.
Vinatuchagiza yani tukiingia kwenye mechi yani natakiwa tupambane haswa yani, maana tunajua kabisa endapo tutapoteza game, na kipindi kile ujue kulikuwa hamna mambo ya mishahara. Tulikuwa tunacheza kwa ajili ya gate collection. Mkipoteza game hamna kitu. Sasa ni vitu ambavyo yani ilitokea tu, na mimi Dua Saidi ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga tulichezea CCM Kirumba Mwanza. Dua alikuwa ameshatoka kutufunga kama mara mbili hivi. Sasa ile game Dua na yeye baada ya kuwa anaujua kwenye media akawa anatuponda sana Yanga, anasema mimi Yanga kama ni mwembe wa uani yani.
Okay, anajichumia tu.
Kwa muda wote mimi najichumia tu matunda.
Sawa sawa sawa.
Sasa ujue yale maneno mpaka sisi wachezaji yakawa yametuingia sana. Na bahati nzuri uongozi wa kipindi kile walifanya jitihada ya kuwakusanya wachezaji wote ambao walikuwa wametoka toka kwenda kwenye trial. Maana paka ujue Edi Lunyamila alikuwa ameenda Ujerumani kwenye trial. Zikafanyika jitihada wakamrudisha yani kwa ajili ya ile game. Kwa maana hiyo maandalizi yalikuwa ni mazuri sana. Na sisi wachezaji tukawa tumepanga mikakati yani. Tufungwe na mchezaji yoyote lakini sio Dua Saidi yani.
Saidi.
Sasa wakati mwingine ujue wachezaji huwa tunapeana majukumu. Sasa mimi ilitokea wakina Mwamba Saidi Mwamba, wakina Bolizozo, wakina Lunya wanasema bwana Beka kazi leo we na Dua.
Hizo utakakwambia bana kwako. Kwa Dua Saidi.
Dua asizungushe kwa aina yote. Nikamwambia hamna wasiwasi.
Hiyo imefika hiyo.
Hiyo imefika. Nashukuru baada kama ya dakika 20 hivi Kuna mpira mmoja mrefu ulipigwa na beki wa Simba George Masatu. Nikawa nimeenda na Dua kule juu yani. Sasa tulivyorudi chini Dua alizimia pale. Na baadaye wakamchukua wakampeleka Bugando, maana alikuwa amezimia kuanzia pale uwanjani. Mpaka tunamaliza mechi tukapata taarifa Dua bado amezimia. Alikuja kuzinduka kwenye saa 7 usiku yani. Ni vitu ambavyo yani ukija kaangalia hata ili tukio la juzi lililotokea kati ya wachezaji wa Simba na Coast linanikumbusha miaka ile. Mimi pamoja ujue nilikuwa nimezamilia, lakini ujue kuna muda ilitokea ule sasa moyo wa kibinadamu. Baadaye nilienda kumuomba Dua samahani, nilienda kumuomba samahani na bahati nzuri akawa imekwisha mpaka leo yani tunaongea vizuri. Sasa hata hii game ya juzi ya Inonga na Haji, nadhani ni vitu ambavyo kwanza nampongeza kijana Haji baada ya kutoka hadharani na kuomba radhi. Ni vitu ambavyo vinatokea kwenye mchezo, uwezi ukaweka chuki ya moja kwa moja yani. Lakini kama professional mimi naweza nikasema Inonga ile ajali na yeye alikuwa na uwezo wa kuiepa, ya kuikwepa. Maanake ule mguu aliuona moja kwa moja. Inonga ujue ni kama professional na ile ndo kazi yako. Umeshaona kabisa mchezaji ameshanyanyua ule mguu. Na alikuwa bahati nzuri alikuwa yuko kwenye maeneo ya hatari. Kwa maana hiyo alikuwa na uwezo wa kukwepa ule mguu na kuepusha ile ajali yani. Maana kama ingetokea ajali kubwa nadhani leo Inonga tungekuwa tunazungumzia labda anaweza akakaa tena mwaka mzima bila kucheza yani. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo sio mabaya sana, muda sio mrefu anaweza akarudi uwanjani.
Mambo sio
Lakini kuna ajali nyingine unaweza ukaziepuka yani pale uwanjani yani.
sawa sawa. Kwa hiyo ni tukio la kiukomavu amelifanya Haji.
Ni tukio la kiukomavu, maana si unajua tena wachezaji wakishakuwa ndani ya uwanja wakati mwingine damu ikishachemka unaona kila kitu unachokifanya ni sawa sawa.
Mimi nikushukuru sana mzee Bakari Malima. Nimejifunza mengi na kila siku nazidi kujifunza kwa watu marejendari kama. Shukrani sana bwana.
Haina wasiwasi, haina wasiwasi.
Karibu tena Mpenja TV.
Haina wasiwasi, nashukuru sana Mpenja.
Sawa sawa. Ni Jembe Ulaya, mchezaji wa zamani wa Young Africans. Nimekuambia madini mengi tunapata kutoka kwao wazee ambao kandanda hawajalianza leo wala hawajalianza jana, ni miaka mingi kweli kweli. Na tumezungumza yale ya kimichezo ambayo yanaendelea hivi sasa katika ligi yetu, Young Africa akiwa katika kiwango kizuri, lakini kuna ile ambayo ilichezwa hapa juzi kati, Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union, na yakazungumzwa mengi na bado mpaka hivi sasa yanazungumzwa kutoka kwa wazee. Umeweza kujifunza hapa kwamba wale wachezaji wanapokuwa ndani ya uwanja damu huwa zinachemka, lakini tukio ambalo lilifanya Hija ama Haji Ugando tukio sahihi sana la kwenda kumuomba radhi mchezaji Henock Inonga Baka. Bila shaka umejifunza mengi kutoka kwake Bakari Malima Jembe Ulaya. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziza Ali Shentembo ni Tejado Wilvin Trens anakupa picha. Tunadhaminiwa na Ujiji Broadcasting Academy. Hiki ni chuo ambacho kinatoa kozi ya uandishi wa habari lakini pia utangazaji kwa ngazi ya cheti na diploma. Fika chuoni Kigoma mjini ujipatie fomu za kujiunga, ama fika shirika la nyumba la taifa NHC ghorofa nambari 3, bila kuwasahau Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu kweli kweli. Tegeta Tanzania, jengo la Chief House ghorofa nambari 1, ofisi zao zipo pale. Fika ofisini kwao jipatie utaratibu mzuri wa kununua kiwanja kwa bei nafuu, na ukinunua kutoka kwao hati miliki unapewa papo hapo. Nikushukuru sana mwana michezo kwa wakati wako. Endelea kusalia nasi Mpenja TV, tunazungumza michezo.